Ndoto ya wazazi wengi ni kuona watoto wao wakijipatia kipato na kufanikiwa kwa kutumia njia tofauti kama vile ajira katika sekta za fedha, habari, udaktari, sheria na kadhalika. Huku kama hawatopenda kuajiriwa, basi ni ndoto ya wengi kufanikiwa kupitia kujiajiri. Ila mrembo huyu kutokea nchini Uingereza alichagua njia ya kitofauti zaidi ambayo huenda wengi wataiona ni ya kutatanisha, kwani Isabel Walton hutumia muda wake mwingi katika siku yake kukaa na wafu. Kazi ya mrembo huyu ni kukaa na kuandaa miili ya marehemu kabla ya kufanyiwa utaratibu wa kutoa heshima za mwisho. Kwa mujibu wa Isabel, anajivunia kazi yake. Moja ya maelezo ya Isabel ni kwamba mara nyingi nyumba ya kuhifadhia maiti huwa na harufu isiyo ya kawaida, na hii ni kutokana na kemikali zinazotumika kwa ajili ya kuhifadhia maiti, ila kwake yeye anaona ni sawa tu na huwa haisikii harufu yoyote ya ajabu. Kuwa mmoja wa msimamizi wa chumba cha kuhifadhia maiti sio kazi ya kawaida kwa kijana mwenye umri wa miaka 24, akisema watu wengi wanashangaa na kujiuliza ni kwa sababu gani mimi kama kijana na mwanamke nina uwezo wa kufanya kazi hapa ikiwa ni taaluma inayotawaliwa na wanaume. Alianza kama mkurugenzi wa mazishi wa kampuni ya AW Lineman jijini Nottingham nchini Uingereza mnamo mwaka 2019, lakini alialikwa na chumba cha kuhifadhia maiti cha kampuni hiyo akiwa na umri wa miaka 21. Alianza kufanya kazi katika chumba hicho. Pamoja na hayo, aliendelea na masomo yake katika taaluma ya uhifadhi wa maiti. Akiwa mdogo zaidi kwa umri, alidharauliwa pindi alipokuwa shuleni, lakini familia yake ilimuunga mkono iwapo alipoteza marafiki zake wengi kutokana na kutofurahishwa na kazi yake ambayo waliona kuwa ni ajabu. Wakati mtangazaji wa TV aitwaye Stacey Dolly alipokabiliwa na hofu kuhusu kifo chake, kumuonyesha namna mwili unavyohifadhiwa na kuwekwa katika hali ya kupendeza. Stacey ni mtangazaji wa televisheni ambaye hivi karibuni alitumia muda wake katika chumba cha kuhifadhia maiti cha BBC One na kujaribu kukabiliana na hofu yake ya kifo ambayo amekuwa akiishi nayo kwa muda mrefu. Hata hivyo, Stacey mwenyewe anasema kuwa hofu yake ni hofu isiyoweza kuepukika. Stacey aliongeza kwa kusema, ningependa kuishi milele, lakini pia naamini kuwa haiwezekani. Hata hivyo, Isabel ana mtazamo tofauti kuhusu kifo, akisema kuwa mbali na kuwa na hofu, kuzungukwa na maiti wakati wote kumemfanya ahisi kifo kuwa ni jambo la kawaida. Mwezi Disemba hadi mwezi Machi katika majira ya baridi ni nyakati zenye heka heka nyingi kwa watu wanaoratibu miili ya marehemu, kwani ibada kubwa ya vifo hutokea wakati huu. Lakini kwa sasa katika chumba cha kuhifadhia maiti, Isabel anabeba miili 3 hadi 4 kwa siku. Mara nyingi huwa kuna mpaka miili 80 katika chumba cha kuhifadhia maiti. Kila mmoja huhifadhiwa kwa wastani wa siku 15 hadi 20. Hapa ndipo Mswahili husema, ukistaajabu ya Musa, basi watoto wa mjini tutajibu utayaona ya Isabel. Isabel anasema watu wengi wanafikiri kwamba mtu akifariki dunia anawekwa tu kwenye jeneza kabla ya mazishi, lakini ukweli ni kwamba muda mwingi hutumika kuandaa miili ya ndugu, jamaa na marafiki zao waweze kuwaona wapendwa wao na kukaa nao kwa muda mrefu wakiwa katika hali nzuri kabla ya kuzikwa ama kuchomwa. Isabel husafisha miili ya marehemu, huwachana au kuwanyoa nywele zao, kuwavalisha na kuwapaka vipodozi au vijana wa kisasa husema makeup. Hakuna madirisha ya kutosha katika chumba cha kuhifadhia maiti, Isabel alisema, na wakati pekee ninapoona jua ndio wakati ninapoenda kujitengenezea kahawa. Kitendo cha kuziona familia zilizopoteza wapendwa wao kunaweza kujaza huzuni na hisia, lakini huwa najaribu kuzingatia kazi yangu zaidi. Kwa mujibu wa Isabel, bila shaka unapaswa kujaribu kuwafariji na sio wao kukufariji. Anasema anataka kuzuia mitazamo hasi dhidi ya kazi yake, iwe ni kufanya kazi katika chumba cha kuhifadhia maiti au kuhudhuria mazishi. Wanapoombwa kufanya hii kazi, yeye pamoja na mfanyakazi mwenzake hujikuta kuwa ndio wanawake pekee.
Lakini katika matukio ya hivi karibuni wanawake walijiunga na kazi hiyo. Familia ya marehemu haikuwahi kuona kitu kama hiki hapo awali. Marehemu angefurahi kumuona akifanya kazi hii kama mwanamke mwenye nguvu na ujasiri, anaeleza Isabel. Hivi sasa changamoto yake kubwa Isabel ni kukabiliana na maiti ambazo zimeharibika hususan kwenye ajali, ila bado kwa ujasiri mkubwa anakabiliana na changamoto hizi. Mimi ni Gina TZA, imeandaliwa na Mwantum Mkwawa. Endelea kufuatilia Millard Ayo. Don't forget to leave your comment below.